Naam, karibu sana wapenzi watazamaji wa Kibenge TV Baraka kuendelea kufuata matangazo yetu moja kwa moja ukiwa sehemu mbalimbali. Nizidi tu kushukuru muda wako kwa kuwa wewe ni mzalendo ambayo unasapoti kazi zetu. Hakuna mimi bila wewe, kwa sababu wewe ndio unanifanya mimi nisonge mbele. Leo mpenzi mtazamaji wetu, nimetembelea katika kata la Matata. Nimekuja kumtafuta mama mzuri sana ambaye mlikuwa mnamsikiliza, lakini leo tutakuwa tupo naye live, mtamuona na mtamjua yeye ni nani, anatokea wapi, anataka nini na kipi ambacho anataka kwa raia wote wa tarafa la Fizi katika mji wa Baraka kwa upekee. Mimi uniite mtangazaji wako Inosaka Luta, mtoto wa Bora, ambaye nimesimama hapa mbele yako. Nyuma ya kamera nimekuja na viongozi wangu ambaye ni Wilson Elingabo pamoja na Elifazi Kibenge, KM Le Pro ndo wamesimamia kwenye nyuma ya kamera. Mpenzi mtazamaji TV Baraka, usikose kusubscribe channel yetu ya YouTube, utapata mambo mengi sana kuhusiana na kazi zetu ambazo tunazifanya. Labda nianze kwanza kumkaribisha mama yangu hapa ambaye tumekuja kumtembelea katika siku ya leo, akiwa ni mgeni wetu wa siku, atakuja kuongea majina yake mwenyewe. Karibu sana mama.
Ndio, asante sana bwana journaliste.
Labda watu wangejua wewe ni nani.
Mimi ni Matango Rose. Ndio.
Okay. Labda ungetuambia biography yako kwa upekee, wewe ni nani kwanza? Ni mtoto wa nani? Unatokea wapi?
Ndio. Mimi ni Mubembe, ni muzaliwa wa territoire ya Fizi. Baba yangu anaitwa kwa jina ya Matango Bulenge na niko mbunge ambaye ninataka kugombea tarafani Fizi mu province yetu ya Sud Kivu.
Labda watu wangejua kwamba wewe unagombea upande gani.
Mimi ninagombea katika parti ambayo inaitwa UDPS Sami Badibanga, regroupement enye inaitwa Les Progressistes. Ndiyo.
Okay. Ina maana hiyo chama ndo kimekufanya, yani tuseme hiyo chama ndo uliamua tu kuingia ndani au ulipenda au kuna mtu ambaye amekushawishi?
Hakuna mtu yeyote amenishawishi, sababu mimi mwenyewe nina zamiri zangu za kusema kwamba mimi ninataka kugombea, na wakati mtu anataka kugombea sherti ajikute katika parti fulani enye yeye peke anajamulia, na hiyo ni uamuzi wangu. Nilipendelea hiyo maana nilipenda kuwa karibu tujuru ya rais wetu Tshisekedi. Mula uliopita tena niligombea na nilikuwa nikimsema, na bahati nzuri rais wangu alipita na alipo tena pembeni yake ninataka kumsutenire, sababu yule ambaye ninasema Sami Badibanga ni autorite morale wa regroupement yetu, ni mtu mwenyeko tres proche sana na rais wetu Tshisekedi, na kwa hiyo niliona kwamba sijakosea, sababu ni ule ule rais ambaye tunataka tena kumsutenire. Ndiyo,
Na labda watu tena wangejua kitu kingine ni kwamba wewe umegombea sehemu gani? Sud Kivu au no, au National?
mimi niko mu province ya Sud Kivu, ndiyo, siko ku national hapana.
Okay. Mm-hmm. Na anayekuwakilisha ku National ni nani?
Ananiakilisha ku national ni mbunge wetu ambaye tunaita Ami Ambatobe Nyongolo. Ndiyo,
Kwa hiyo huyo ndo sauti yako.
ndiyo, ni kigogo ambacho kinajulikana na watu wote kwa kazi ambayo anafanya.
Okay. Asante sana mama.
Ndiyo.
Orozi ni kwamba kwa nini wabunge wengi sana wameegemea sana kwenye upande wa chama tawala? Je, mna uhakika nyinyi nyote mtapita kweli?
Swali ambayo umeuliza ni swali nzuri, lakini hatutasema kwamba wote watapita. Sababu ni gani? Sababu kwanza, nombre effectif iko limite. Effectif iko limite. Sa vile mu province kunahitajika kwende tu wabunge watano, na ikiwa kama kutenda wabunge watano na tunagombea wengi zaidi ya ile tano, sherti wamoja watabaki. Na sisi wenye kuwa kuchama tawala, sisi ambao tunasutenire Felix Tshisekedi, tuna uhakika kwamba tutapiganisha, tutafanya nguvu ili katika parlema tuwe wengi.
Asilimia ngapi?
Hiyo inaweza kuwa hata 100%. Tukijikaza itakuwa hivyo. Ndiyo.
Unawakizungumza kipo sahihi?
Ndiyo.
Kwa hiyo hao wengine wa chama pinzani hawatakuwa na lao.
Bon, sijui nguvu zao, lakini wale wote ambao wanaitika kumsutenire rais wetu Tshisekedi wanapiganisha sana ili wawe wengi katika parlema, sababu atakapokuwa wengi ni pale rais wetu atapata nguvu, ni pale rais wetu atajisikia eko na uzito. Yaani mule ndani ya parlema muna mengi kabisa yanayofanyika pale. Pale ni mahali ambapo watu wanavotelwa ile kuunda sheria na kuichagua.
Sasa ikiwa tutakuwa wadogo itakuwa je? Inabidi tupiganishe ili tuwe wengi, na ile wingi njo itasaidia raia yetu ya Fizi. Ndio.
Labda tuambie kitu kingine Mama Matango Rose, ni kwamba tokea uanze kazi yako hii ya ubunge nafikiri mwaka 2018 hulu, lakini hukuchoka, ulijipiga tu moyo konde kusema kwamba hata mwaka huu nitajisukuma tena ili nifanyikishe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Je, una uhakika kwamba ukija kupita utakuja kufuta machozi ya watoto wa Fizi sasa katika mji wa Baraka?
Hiyo sio siri, sababu ni lengo kubwa ambayo ninayo. Maana na mimi nimekwisha kuhangaika sawasawa na wale wengine ambao wanahangaika kwa muda mrefu. Nimelia pamoja na raia yetu kwa muda mrefu. Na kwa hiyo ikiwa kama mimi ninajielekeza kwenda kuwa mbunge, ni sababu ninajua niko na uchungu wa komunote yetu, niko na uchungu ya population ya Fizi. Na wakati nitaenda kule najua kwamba nitakuwa osi msaada kwa raia ya Fizi. Ndio.
Asante mama. Wabunge wengi sana wanakuja na vijimiradi miradi vyao. Je, upande wako kuna mradi ambao umeupanga ili kusaidia raia wote wa tarafa la Fizi hivi kisa hujaingia kwenye ya kampeni?
Bon, miradi tumekusha kuifanya tu kwa wingi. Sio kusema kwamba juu naenda kwenye ubunge njo nitajifunza miradi. Miradi tulianza tangu zamani. Kwa mfano, niko katika watu ambao walianza masomo yetu ya shule la msingi kuendelesha mpaka sekondari hapa Baraka, ambayo inafunza watoto kuzungumza hata lugha ya Kifaransa barabarani.
Wapi?
Ni ekole yetu inapatikana pa Matata, ni pale primaire na maternelle iko, na sekondari yetu ipo kule juu. Yaani tunapiganisha kwa njia mingi. Mimi mwenyewe niko mwanzishi wa vikundi mbalimbali ya association kama vile Maaveke. Mimi mwenyewe pale gisi niko mwandilishi wa timu la Kabumbu kwa ajili ya maendeleo ya vijana wetu ambayo inaitiwa nawaza ile inajulikana mahali pote, inajulikana sababu ni timu la watoto wadogo ambao leo wanasutenire sasa zile ekipe kubwa kubwa, zile timu kubwa kubwa. Wanafika wanachukua watoto wangu wanaenda kucheza kuzile timu. Yaani kusema kama maendeleo ni kitu cha mudamu, ile sio kigeni. Najua nitasaidia raia yangu kwa maendeleo fulani fulani ambao raia itanipresente. Ndio.
Labda tuambie kitu kingine mama, ni kwamba unajua wewe ni mtu ambaye unakubalika sana na miradi nyingi watu wanaiona, na unapangilia kufanya meeting Baraka wakati gani?
Mimi ninapangilia kufanya mitingi Baraka na kando kando ya Baraka wakati tutaruhusika, maana kuna muda fulani hii ingaliki muda ya kwenda tunapana tu ma message kidogo kidogo, ma information katika familia, kwa marafiki, kwa majirani fulani fulani, lakini haijawa bado muda wa kufanya mitingi hadharani. Na hiyo muda ikifika tutaifanya tu, hatuna oga, sababu sio turu ya kwanza, sio ya pili. Nilikueleza kwamba mimi ni mganga, na kama niko mganga sitashindwa na kusema mbele ya watu. Kazi ya sensibilisation ni kazi ambayo tulizoea, donc sina oga. Usubiri tu mitingi yangu nitakualika na utafika pale utajionea na kujisikilia mwenyewe.
Asante. Asante sana wapenzi watazamaji wa Kibenge TV Baraka, unamsikiliza mama na unamtazama vizuri sana. Nafikiri kama una masikio ya kusikia umesikia na umemuona na unasikia namna gani anavyoongea na kila kitu kipo wazi. Yeye hafichi chochote hapa. Mama, tuzungumze kitu kingine ni kwamba unajua mtu akipata, watu wanasema kwamba hata tukimchagua Mama Matango Rose anaenda Bukavu, anaenda kaa na familia yake huko, wanakula na kunywa, wanavaa vizuri nchi mbalimbali, lakini kilichomfanya kutoka hapa Baraka kwenda huko Bukavu sio tena kwenda kutetelea. Yaani mnaenda kukaa huko kwenye bunge, mnakunywa, mnafurahi, mnasema kwamba hao watu ambao wametuchagua ni wajinga kabisa. Yaani tena wewe kurudi tena huku ni baada ya miaka 5. Unaweza kuambia kitu gani watu kama nao?
Mimi nafikiri kwamba unajua watu wa bunge wale ambao tulichagua, mimi na wewe na wengine, katika wale kuna tunda nzuri na mbaya. Sio wote ndio watakuwa wabaya, lakini nataka kueleza kwamba kuna wale ambao wanaenda hawana lengo fulani kwa ajili ya raia ya Fizi. Hawana hata lengo fulani, alienda sababu kule aenda fanyikishe na abaki chini. Ambaye ana lengo fulani kwa ajili ya kusaidia raia yetu, ule ambaye anajua role za depute ni gani, yule anapaswa sherti atumike. Sherti atumike, maana atakuwa anajisikia tu inabidi ashuke, inabidi afike muterrain, inabidi afike kusikiliza malalamiko ya waraia.
Na ni pale atapata mazungumzo na waraia, na ni pale atapata malalamiko ya waraia ili aende kutetelea. Sasa kama mtu afiki tarafani kwetu, siku gani atatetelea? Atatetea vitu ambayo ajui. Inabidi afike mutere, apate malalamiko, abebe, aende atetee. Mimi sitakuwa ule mbaya, hapana, ninakuhakikishia. Na ninahakikishia pia raia yote ya Fizi kwamba mimi sitakuwa ule wa kwenda kusinzia, maana ninasemaka, maana ninajua kusema, ninajua kutetea.
Lakini wengi wao ni kuongea huko, lakini wakikaa huko wanakaa tu mama. Je, una uhakika gani? Unahakikishia nini? Kwa hata mimi pia ambaye naongea na wewe hapa hivi sina uhakika na hicho.
Nashukuru sana bwana journaliste. Mtu ambaye tangu kuzaliwa kwake na kukomaa kwake na kuishi kwake hakuwahi kuishi tarafani Fizi. Unataka yule afanye nini katika tarafa la Fizi? Hakuna chochote, hana susi yoyote. Lakini mimi kama vile mama ninataka kueleza sasa kitu kimoja. Kwanza ujue kama mama ni mtu mwenye anakuwaka na huruma. Mama ni mtu mwenye anakonsidere watu yote ni watoto yake. Sababu ni yeye anazaa mtoto mwanaume, anazaa mtoto mwanamke, na ni yeye ananyonyesha. Hange na mimba miezi 9 mtumbo, mama ni mama. Ile susi ya umama itanifikisha tena hapa. Na adrese, nina adrese. Kuna wengi tunawapeleka hawana adrese yoyote Baraka, hawakuwahi kuishi wala kulala siku moja Baraka. Anafika tu ni siku ya uchaguzi, anafika ni juu ya mitingi ya kumchagua. Lakini miaka yote hana susi ya kuishi Fizi. Na anadharau, anasema nitaishi Fizi kufanya nini? Mimi ninaishi Fizi. Hapa huko ni nyumbani kwangu. Hapa ni kwangu, siko mpangai.
Ndio.
Ninaishi Fizi na ninauhakikishia kwamba raia wasiwe na woga. Nitakuwa ninakuja ile konje yenye wanapataka kule, na mimi ile konje yangu itakuwa ni ya Baraka, ni ya Fizi, ni ya Mboko, ni ya Kazimia, ni ya fasi yote. Seta zetu zote nitafika. Ile ninakuhakikishia.
Kwa hiyo unaomba raia.
Raia isiogope.
Asante. Afanye nini sasa upande wako?
Ninaomba raia wa Fizi waniunge mkono. Waniunge mkono. Wala wasijiulize maswala ya huko na huko. Wanaenda kupata mtetezi bora. Na hiyo sina oga. Waniunge mkono sana na wajue kwamba kuchagua vizuri ni kuchagua miaka 5 ya mzuri, na wakati watachagua vibaya wanachagua miaka 5 ya mubaya.
Lakini mama, mimi nikikuangalia kama raia ningependekeza ungeenda hata kwenye ngazi husika huko juu, ndo watu wangesema kwamba huyu mama amejikaza, ameenda ngazi husika, lakini ameshuka chini. Kwa nini umewaza hivyo mama? Au ndo yule kichwa wako ndo amesema kwamba we baki tu huko, mimi nitakuwa huko, nitakuwa nakutetea.
Hapana bwana journalist, fikiria hivi, mtoto anapozaliwa anapita katika vipengele vya mingi kusudi afikie kutembea. Inabidi nianze polepole, na wakati watanichagua kwa mula huu ambao watanipeleka hapo Bukavu, nina uhakika kwamba mula utakao kuja raia watanipeleka wenyewe huko kwa ngazi za juu. Sitafika hata kunegosie. Watanipeleka wenyewe, watasema mama unafaa unastahili, uende kwa ngazi za juu. Na hiyo mimi nakuhakikishia, usiwe na oga. Ndiyo.
Asante. Labda kwa kumalizia kipindi chetu ungezungumza neno lako la mwisho mamangu.
La mwisho kwa kuambia raia yetu ya Fizi, ndiyo.
Ndio. Ndio.
Ninashukuru kwanza kwa raia yote ya Fizi ambao wananisikiliza, ambao wananifata, ambao wamepoteza muda wao kwa kunisikiliza. Ninasema aksanti sana, ila sitaacha kusema kwamba ninakazia sana raia wa Fizi, tuwe macho. Tuwe macho sababu tumekwisha kuchagua muda mrefu. Tusikumbwe na vitenge, tusikumbwe na chumvi. Tunaishi miaka yote tunakula chakula ambao tunajinunulia chumvi peke yetu, na sijawahi kuona raia yetu inatembea barabarani bila vazi. Yaani tuwe macho kwa kwenda kuchagua uchaguzi mzuri. Tuchague wachaguliwa ambao wanafaa na wanastahili, weza kusimama na kutetea. Sio kwenda tu juu niko mbunge, juu ni mtoto wa shangazi, juu ni mtoto wa mjomba, wanamupitisha na kufika kule anasahau kama raia yote ilimupitisha na anaweza kusaidia raia yote. Kumbe raia ya Fizi, muniunge mkono, munisaidie, muinue mama, sababu wakati munainua mama tunainua taifa letu la Fizi. Asante.
Leo kuna watu wanakufuata, wangejua selele zako zinapatikana wapi, kwa sababu tumezunguka sana ili tuone maselele zako zinapatikana sehemu gani, hatukupata.
Oh baba, ulikosa ndio mwangaza. Selile zangu zinapatikana Fizi mzima. Sitakueleza kwamba selile zangu zinapatikana pamuji wa Baraka, zinapatikana Kibonjwa, fasi Baraka yote. Kwanza nina selile kila fasi.
Na kando kando ya Baraka, ukianza Makobola, fika Talama mpaka gisi utafika Nyange, mpaka gisi utaenda Ubwari, mahali pote kuna selile zangu. Na isitoshe hata kule milimani watu wanakiele ikiwa wananifata, watu wa kule kote milimani kule Kanguli, Abala, wapi, ikiwa wananisikiliza watasema hapana, bwana journalista kututembelea. Angetutembelea angeliona vikundi vya mama. Mama na vikundi vingi tu ambavyo mimi peke sijui hesabu. Kwa hiyo inanihakikishia kama watoto wa Fizi wananipenda.
Kwa hiyo hapa Baraka inapatikana wapi? Kwa wazi mama.
Hapa Baraka, kartie zote kama vile hapa Matata nina selile. Ukienda Kibonjwa utakuta selile.
Labda kuna mtu anakufuata, anataka kuja kujiunga.
Ndiyo afike tu Baraka kuna selile, akienda Kibonjwa kuna selile, akienda Mwandiga atakuta selile, akienda Mushimbaki atakuta, akienda Kalinga Noro, Kalinga Side, yani nafasi zote. Nafasi zote. Na ikiwa kama ana simu kubwa anaweza kuchukua namba zangu, na hizo namba nitamweka kwenye grupe la marafiki wa Mama Matango Rose.
Unaweza kuzitoa.
Ndiyo ni namba 0 81 82 550, manake 550, na kisha kuko 60 nyuma.
Unaweza kusema katika lugha ya Kifaransa kwa sababu sio wote wanajua Kiswahili.
Ah, sawa, asante. 081 82 55 060. Na hiyo inaweza kusaidia kwa yeye kunipata kwa urahisi. Hizo ni namba zangu za WhatsApp ndogo, na hapo nitamwelekeza mahali pote anapopatikana, atakuta kuna selile yangu.
Je, endapo kama kuna mtu ambaye anataka kuja kukuona kibinafsi tu ili mzungumze, je, kuna matatizo yoyote?
Ah, sina tatizo. Nyumbani kwangu sikufuga umbwa. Ah, mlango wangu uko wazi, unapokea wageni.
Kuna wengine ndio, hiyo ni kweli.
Ndio.
Upande wako unaweza ukawa hivyo, lakini wengine unaweza ukawaendea wanakuambia kwamba hawana muda wa kuongea na mtu.
Hapana, mimi nina muda. Sababu ikiwa kama ninakosa muda leo, nitapata muda siku gani ya kuzungumza na raia? Mimi nina muda. Hata usiku afike agonge na tutazungumza tu.
Asante.
Nipo tayari kumjibia na kumsikiliza. Ndiyo.
Mama, acha mimi nikushukuru kwa muda wako. Nafikiri tumekuja kutembelea, ulikuwa kwenye harakati zako za kutoka, lakini umetusikiliza na tunakuheshimu sana. Tumependa sana ukaribu wako, tunapenda sana ucheshi wako, na Mungu akubariki, na tuna imani kwamba atakusaidia na utafikia malengo yako.
Pana bwana journaliste, ninaweza kupendelea hii isiwe mara ya kwanza na isiwe mara ya mwisho. Yaani nitapendelea maongezi kama haya tuyaendeleshe, ili twende tunafungua vichwa za Wakongomani, na kwa namna pekee tarafa la Fizi watu watambue kwamba uchaguzi bora unapeleka watu kunamna ya kuishi vizuri.
Okay.
Watu waelewe ni wanani wanafaa katika ubunge.
Kwa hiyo wasichague chague tu.
Wasichague chague tu. Na yani inabidi wakae chini wajiulize maswala, ni wanani wanafaa, ni wanani wanastahili.
Kwa hiyo Okay.
Ile tu ndio.
Labda kuna mtu ambaye amekuja kuingia kwenye channel yetu sasa hivi anakutazama ila hakujui kama wewe ni nani tena hivi, ungewatambulisha tena jina lako na unasema wewe ni nani?
Kwa ni Mama Matango Rose, niko mtarajiwa kuwa mbunge na hiyo sio siri. Sio siri. Nitakuwa mbunge hapa. Tunaanza kuhesabia miezi miwili hapa. Nitakuwa mbunge.
Okay.
Ndio.
Okay. Asante sana mama, nakushukuru kwa muda wako na Mungu akubariki.
Asante. Asante pia.
Asante pia, nashukuru kwa muda wako wewe mtazamaji wetu wa Kibenge TV Baraka kwa kupoteza muda wako ili kutuangalia muda kama na huu. Huyu ni Mama Matango Rose ambaye ulikuwa unamsikiliza kwenye audio, lakini leo tupo naye live na unamuona na amesema mambo mengi sana. Tafadhali hebu msukume mama ili aende akawatelee huko ambako watu wengine wanakwenda. Msiwaache wanawake nyuma, kama alivyosema kwamba wao ndo wametuzaa sisi, wametukumalisha, wametuhudumia mambo mengi sana. Kwa hiyo wasukume wazazi wetu ili nao pia waende watuongelee vizuri. Asante kwa muda wako, endelea tu kuangalia chaneli yetu ya Kibenge TV Baraka. Mimi unite Nosaka Luta, mtoto wa Bora, ambaye nimekuletea kipindi hiki cha mgeni wetu wa siku. Nyuma ya kamera nina viongozi wangu hapo, ambaye ni Wilson Elengabo pamoja na huyu Elifas Kibenge ka Emily Pro.
Utasema.
Ndo wameshikilia huko usukani kwenye nyuma ya kamera. Asante kwa muda wako, tukutane siku nyingine kwenye majaliwa ya Mwenyezi Mungu inshallah. Chao.